Aende asiende?
Aende.
Aende asiende?
Aende.
Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
I will now invite our president, Bunge la Mwananchi, Lawrence Oyugi, to come and make his remarks. Welcome, Mr. President.
Kahiga aende asiende?
Aende.
Aende asiende?
Aende.
Asanteni wanabunge. Kwa majina naitwa Bwana Oyugi. I'm the president Bunge la Wananchi. Before I say anything, I request 1 minute silent for our fallen hero, Raila Amolo. Thank you very much. Asanteni wanabunge. Tukianzia siku ya leo kama wanabunge, tunasema ya kwamba Gavana Mutahi Kahiga, sisi kama wanabunge la wananchi tunaionelea ya kwamba we are not only demanding for resignation of Governor Mutahi Kahiga, we are also demanding for the immediate arrest and prosecution. Sisi kama bunge la wananchi tungependa kujulia nchi mzima, kueleza nchi mzima kwa ujumla ya kwamba bunge la wananchi wameenda kotini na we have already filed our petition in the law court demanding the immediate removal of Governor Mutahi Kahiga as per the Constitution of Kenya, Chapter 6, Leadership and Integrity dictates. Sisi kama wanabunge la wananchi tayari tumeandikia barua, petition yetu imeenda kule kwa EACC waanze uchunguzi kuhusu matamshi mbaya ambaye Governor Mutahi Kahiga sahi hata asifai tumuite governor, inafaa tumuite Goon Mutahi Kahiga. Tumuite nani?
Good.
Tumuite Sisi kama bunge la wananchi tunaomba wale watu wanaangalia maneno ya usalama katika nchi yetu ya Kenya, tunawaomba ya kwamba we are giving you only 72 hours muweze kushika Governor Mutahi Kahiga ndiye aweze patikana na aulizwe swali kuhusu matamshi ya kusherekea kifo ya our father of democracy, the honor of devolution in the Republic of Kenya, Daktari Raila Amolo Odinga ambaye ni marehemu saa hii.
Good.
Sisi kama watu wa bunge la wananchi tungependa kusikia kwa undani ni nani alituma huyu ndugu Gun Kahiga, Mutahi Kahiga. Sisi kama bunge la wananchi hatutalala kwa manyumba zetu kuanzia Lamu, Turkana, Nairobi hapa, Kisumu, Kakamega na upande yote katika nchi yetu ya Kenya. Hatutalala kabla Gavana Mutahi Kahiga hajashikwa na akapelekwa mbele na ajibu mashtaka yake ya kuongea bila break na kuongea zile maneno ambaye inaweza leta uchochezi katika nchi letu ya Kenya. Ashikwe asishikwe?
Ashikwe.
Kahiga ashikwe asishikwe?
Ashikwe.
Sisi kama wanabunge la Kenya tunaomba rais wetu ya Kenya aongee, atoe habari kuhusu hii jambo, na hii kuwe ufunzo kwa wale magavana wote ambayo wanaweza kuwa na tabia kama hao hii ya Gun Kahiga. Sisi kama wanabunge tunataka na tunaomba na tunalazimisha, kwa sababu nguvu iko kwa mkono yetu, nguvu iko kwa mkono ya mwananchi wa kawaida. Katiba yetu imeturuhusu katika Article 1 ambayo inasema vizuri ya kwamba all sovereign powers belong to the people of Kenya. Sisi kama wana Kenya tunatoka hapa baada ya hii press tunaelekea Nyeri. Hata kama mvua itatunyeshea, tutaenda kule Nyeri. We are going to picket at the governor's gate mpaka Mutahi Gun atoke nje, kwa sababu sisi ndio tunalipa pesa ya ushuru ambaye inalisha Nyeri kama Wakenya. Tunaenda tuendi?
Tunaenda.
Tunaenda Nyeri hatuendi?
Tunaenda.
Tunatuma rambirambi iende huko Nyeri ya kwamba wale watu walitokea kwa maandamano.
Sasa bunge la wananchi wanaenda kujoin hiyo maandamano huko Nyeri, na ile jambo tunataka kuona ni Mutia Gun ashikwe na awekwe ndani. Kwa hayo machache, sisi kama bunge la wananchi tunaombea nchi amani, na sana sana wakati tumepoteza ndugu yetu Raila Amolo Odinga, kila mtu anajua ile Raila ameleta katika hii nchi, na tutaona gisa tukojoe kwa nyumba. Raila amesaidia sio Kenya peke yake, mpaka Afrika kwa ujumla. Tumeona kila mtu anamtambua, naye sisi kama wanabunge na wale magavana wetu, kwa nini tusimtambue? Tutamtambua. Tunatambua Raila, tumtambui Raila is our hero ama si our hero? Bunge la wananchi, bunge la wananchi. Kwa hayo machache, we are demanding the immediate arrest of who?
Kahiga.
We are demanding the immediate arrest of? We are demanding the immediate arrest of? He is no longer Governor Kahiga. The new name of Mutahi Kahiga is Gun Kahiga, ambaye inafaa akuwe kwa jela. Aende jela asiende? Aende jela asiende? Asanteni wanabunge na Mwenyezi Mungu awabariki.
His legacy, his memory, and his dignity, even in death. Therefore, we want all Kenyans to know that the posthumous cause of the Right Honorable Raila Amolo Odinga has assumed a magnificent, profound, and a reverent cause, that sentiments similar to that which was made by the governor of Nyeri, Mutahi Kahiga, cannot defend, cannot preserve or uphold or advance his memory or dignity. And as leaders of Bunge la Wananchi, we want to be very clear that leaders from all sides of the political divide must exercise restraint while making utterances or making condemnation. Statements similar to that which was made by the governor of Nyeri represent moral pathology and does not advance the cause of national unity. Similarly, statements that were made by the governor of Homa Bay, Gladys Wanga, equally represent moral hooliganism that does not advance or protect the memory or even the dignity of the Right Honorable Prime Minister. Leaders must exercise restraint and balance and be measured in their utterances, because those who condemn and even those who make utterances both have the potential to ruin the legacy, the dignity, and even the memory of the Right Honorable Prime Minister, regardless of which political side those statements are coming from. We know that the Kikuyu community are honorable people. They have steadfastly stood with the cause of this nation, and we have seen prominent Kikuyu leaders visiting Opoda Farm to go and pay tribute to the memory of the Right Honorable Prime Minister. Therefore, sentiments by an individual leader cannot be reduced or cannot be general, cannot leader must be singled out and he must be condemned and he must be held responsible. As a nation, we must uphold the principle of accountability, targeting those who are responsible individually, not as a community. Therefore, Bunge la Wananchi wishes to reassure the nation that sentiments that collectively or generally condemn the Kikuyu community are part and parcel of sentiments that are directed to ruin the legacy of Raila Amolo Odinga, because they have the potential to ruin the spirit of national unity that Raila stood for. Last, as leaders of Bunge la Wananchi, we want to urge everybody in the country that as we continue with mourning the late Prime Minister Raila Amolo Odinga, all of us, let us exercise restraint and wisdom, because our words, our utterances will have the potential of ruining A man who is being celebrated internationally. As you have seen, leading high-ranking universities have deployed top academicians to study the legacy of Raila Odinga. It will be ruinous to this cause if his own country, people from political sides, including from his own political party, are not measured in their remarks. Therefore, we want the nation to continue with mourning, but exercise restraint. Bunge power!
Power.
Bunge power!
Power.
With those few remarks, I also want to invite Kiberenge to come and give his, the Prime Minister to come and give his remarks. Thank you.
Bunge la Mwananchi.
Move
Move to court to initiate his removal under Article 181 of the Constitution, which provides for the removal of a governor on grounds of gross misconduct, abuse of office, and violation of the Constitution of Kenya. Number two, that the County Assembly of Nyeri must invoke its oversight role and authority under Article 185, Sub-Article 3, and Section 33 of the County Government Act, and begin the process of his impeachment without further delay. Number three, that the Ethics and Anti-Corruption Commission should investigate whether Kahiga's actions constitute violation of Chapter 6 of the Constitution, particularly Article 73, Subarticle 1C, 1A, which demands that authority assigned to a state office officer must be exercised in a manner that demonstrates respect for the people, brings honor to the nation, and promotes public confidence in the integrity of the office. Number four, we urge religious leaders, professional associations, and all Kenyans of goodwill to denounce this growing moral rot in politics, where human suffering and death are turned into tribal amusement. We want to remind all leaders and all Kenyans that death is sacred and human dignity is inviolable. To celebrate or trivialize another man's death, especially a statesman who has devoted his life to public service, is unforgivable moral crime. Bunge la Mwananchi stands resolute. There are no communities of a lesser God, and no Kenyan invited another to be born in this land. Our shared destiny is bound by the spirit of nationhood, not by the language of hate. Let history record that when moral decay engulfed the political class, Bunge la Mwananchi stood on the side of decency, humanity, and the Kenyan dream. Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Nguvu mashinani.
That is the end of our formal statement. I'll invite my fellow leaders to make their off-cuff remarks. Thank you very much.